Face to Face ya Kishamba TV, jina langu naitwa Juma Ayo. Leo nipo na mwigizaji maarufu wa Bongo Movie Mr. Pimbi, na amenithibitishia kwamba atafunguka na kuongea ukweli pasi na kuficha jambo lolote, lakini nikuhakikishie tu kwamba Face to Face inadhaminiwa na kupewa nguvu kubwa na Bullet Force. Bullet Force bwana, ndio habari ya mjini kama unahitaji ulinzi wa kutosha, kwa sababu hii ni kampuni ya ulinzi ambayo inatoa huduma za ulinzi katika mikoa yote ya Tanzania, yaani kokote uliko. Kubwa zaidi wao, ukiwa unahitaji ulinzi kwenye ofisi za makampuni wako tayari. Ukiwa unahitaji ulinzi kwenye vituo vya mafuta, ukiwa unahitaji ulinzi viwandani kwa maana ya magodowns, lakini ukiwa unahitaji ulinzi hospitalini, ulinzi mashuleni na katika vyuo, ulinzi kwenye taasisi za kifedha yani benki, ulinzi binafsi kama unahitaji kuwa na bodyguard, na Mr. Pimbi mara kadhaa na yeye anamuonaga na bodyguard, nadhani sasa ndio mambo yake haya. Ulinzi binafsi kama nilivyosema na nyingine nyingi, Bullet Force wao wanakusaidia kwa haraka zaidi. Wanakuambia wanaamini na wao katika ubora, na ubora wa maaskari wetu ndio uhakika wa usalama wako na mali zako. Makao makuu ya Bullet Force, mtazamaji, ni Chang'ombe, maduka mawili hapa Dar es Salaam. Huduma iko na inatolewa mikoa yote ya Tanzania. Namba sasa kama unahitaji kuwasiliana nao ni 0713 31 36 62 ama 0716 03 31 42. Wapigie simu hivi sasa uweze kuwahi na uweze kupata walinzi wenye ubora wa viwango vya juu kabisa. Instagram yangu natumia Juma Ayo, lakini pia Kishamba Media unayo nafasi ya kusubscribe na kupata taarifa zetu kadiri ambavyo muda unakwenda. Mr. Pimbi, karibu sana mzee.
Shukrani.
Nimefurahi leo tuko hapa mzee. Unajua wewe unahekaheka huko busy mara huku huku, lakini nimefurahi tumekuwepo hapa. Na kwa nini unaitwa Mr. Pimbi bwana? Mimi unajua mwanzoni nikiwa naangalia naona sasa Pimbi, Pimbi si mnyama. Maanake mimi nikisikia Pimbi najua Pimbi Pimbi kweli.
Sio wewe peke yako unahangaika. Kuna wengine wanahangaika tena, wengine wanakuta watu wazima. Anaona bana, hebu nitajie jina lako bana, hilo mimi jina siwezi kuliita. Anahisi kwamba labda atakuwa amenidhihaki. Anahisi labda atakuwa anaona kama kanidhalilisha. Lakini hili jina la Pimbi ni jina ambalo nilijiita mimi mwenyewe.
Ah, we mwenyewe?
Yeah, mimi mwenyewe. Nilikuwa natafuta jina ambalo, kwa sababu mwanzo nilikuwa natumia jina langu halisi ambalo ndo Mea Shabani.
Nani?
Mea.
Mea Shabani.
Yes.
Okay.
So nilipokuwa nalitumia naliona kama jina hali sound vizuri na haliendi mahala ambapo mimi binafsi napataka, kwa sababu sometimes jina huwa linakusaidia sana ku brand. Kwa hiyo nikafikiria majina ambayo yanaweza kanisaidia kwenda mjini. Nikasema mimi ni mfupi. Natakiwa nijiite majina ambayo yataendana na kimo changu. Lakini pia nikakumbuka wakati mimi niko mdogo sana. Nilikuwa naweza nikabanwa na haja ndogo ama haja kubwa. Niko mtaa wa 7 au wa 10 wa 20. Basi nitakimbia. Mtu anaweza kajiuliza huyu anakimbizwa na kitu gani? Basi mimi nikwenda chumbani kwa mama yangu, nashusha haja yangu, nikimaliza narudi nilipokuwa.
Ah, unarudi ndo unatoka huko unakuja
chumbani kwa mama yangu. Sio chooni wala wapi. Hapana. Chumbani kwa mama yangu.
Sasa chumbani kulikuwepo na choo.
Basi yani ndio ilikuwa furaha yangu sasa hiyo. Na hisia zangu zilikuwa zinanituma huko. Kwanza baadaye nilivyokuwa nikaja nikaona mbona zile harakati za zamani na jina la Pimbi ni kama vinaendana, kwa sababu yule Pimbi mnyama tabia yake anaweza katoka msitu huu akakimbia msitu mwingine, alafu asiwe na shughuli kubwa, unaweza ukasema akimbizwa na simba. Kumbe anakwenda tu akapumue, alafu akimaliza anarudi msitu alikokuwa. Kwa hiyo nikaona bora nijiite Mr. Pimbi.
Na imekwenda mjini Mr. Pimbi.
Yeah, imekwenda mjini, imekwenda mjini.
Nyumbani wanakuita pia hivyo hivyo? Wanajua ni unajiita hivyo ama nyumbani?
Yeah, nyumbani wanajua. Wanaliheshimu sana hilo jina. Mimi nyumbani nashukuru Mungu hawana tatizo kabisa.
Lakini ukienda wanakuita Pimbi ama ile ile jina?
Nyumbani wananiita Mea. Hawaiti Pimbi.
Kwa hiyo Mea, umesema Mea nani?
Mea Shabani.
Basi tuko na Mea Shabani. Kwa hiyo ndo jina la ugali. Jina la ugali ni Mr. Pimbi.
Jina la ugali Mr. Pimbi.
Jina lenyewe kabisa la shuleni na maeneo mengine ni Mea Shabani. Bwana Mea, karibu sana. Na Inabidi leo tukufahamu kiundani zaidi. Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Ya eneo moja linaitwa Kiganza. Lakini baadaye nikasogea Mwandiga, kwa wale watu wa Kigoma watakuwa wanaelewa. Na baadaye nikasogea Mwanga. Baadaye tukasogea tena sehemu moja inaitwa Bimala. Kote huko ni maeneo ambako baba yangu alikuwa anajenga. Kwa kila tulipokuwa tunasogea ni kwa sababu kajenga. Akijenga sehemu anatamani kujenga sehemu nyingine, basi tulikuwa tunasogea hivyo hivyo.
Wazazi wapo eh?
Ya, wazazi wangu wote wawili wapo.
Na wako Dar es Salaam ama huko huko?
Hapana, wako Kigoma.
Wako Kigoma. Mko watoto wangapi?
Sisi tuko watoto wanne.
Wewe ni wangapi?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Kuzaliwa. Wengine wamekutangulia hapa mbele.
Watoto wa kike wawili ambao wametangulia na wa kiume wawili ambao tumefuata.
Lakini kwenu wewe ndo maarufu eh?
Na baba yangu naye kidogo anajitahidi, ila mimi ndo maarufu zaidi.
Baba alikuwa anafanya nini?
Shughuli hizi za uigizaji.
Na watu wanamfahamu?
Ya, watu wanamfahamu baadhi.
Alikuwa anaigizia huko huko Kigoma au
Alikuwa anaigizia huko huko Kigoma na analeta kazi zake huko anaziuza.
Okay.
Yaani kwa kifupi mimi nimelelewa kwenye mikono ya sanaa. Sasa nimezaliwa nimemkuta baba yangu anafanya hii kazi.
Hakuna kitu kinanipa wakati mzito sana kuuliza swali la Mungu alivyomuumba mtu.
Hapana, kuwa huru.
Niwe huru eh?
Kuwa huru.
Na wewe umeniambia pale uliangalia baada ya kugundua wewe ni mfupi ukaangalia kile kinachoendana na wewe. Na Mr. Pimbi wewe ni mfupi haswa mzee.
Mimi ni mfupi kweli kweli. Na nisikufiche, mimi I'm proud of. Kabisa kabisa. Mimi najivunia sana kuwa mfupi. Kuna wakati mwingine huwa natamani nipigwe nyundo nishuke chini.
Uwe tena mfupi zaidi hapo.
Sasa yani naona kabisa nikiwa mfupi nazidi kutengeneza biashara.
Kweli?
Kwa hiyo ufupi wangu mimi siujutie. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Juma. Kila kitu Mungu anachokupa ambacho ni mapungufu katika mwili wako, basi ujue kuna advantage ndani yake Mungu kaiweka. Kabisa. Swala ni wewe namna ya kuja kuitumia ile disadvantage kwa advantage. Mimi mwanzo ilikuwa mtu akiniangalia mara mbili anakutana na matusi. Kwa sababu najiuliza, huyu ananiangalia mimi kwa sababu mfupi basi matusi. Matusi anafuata. Unamwangalia nani? Hebu angalia huko. Umeelewa? Imeenda ile imeenda. Sasa baadaye nikaanza kuona watu kama wanapenda chochote ninachokifanya, watu wanafurahia. Naweza nikasimama na mtu mrefu akafanya kitu kikubwa, lakini mimi nikafanya kitu kidogo kikapendwa zaidi ya yule mtu mrefu. Kwa hiyo baadaye nikaanza kugundua kumbe hii ni advantage ambayo Mungu amenipa, lakini mimi nashindwa kuitumia. So from there nikaanza kuchange sasa, kuipokea ile hali. Na mwenyewe nilikuwa najisikia vibaya. Siwezi kutembea kwa uhuru, siwezi kwenda kununua kitu kwa uhuru, siwezi kwenda shule kusoma kwa uhuru. Yaani nilikuwa najinyanyapaa mimi mwenyewe. Kumbe yani nilikuwa nafanya makosa makubwa sana. So nikajipokea na ile hali nikaipokea. From there mtu akiniambia swala la ufupi sijui nini, siwezi kukasirika.
Ulifanya vizuri sana.
Siwezi kuchukia, ndo kwanza I'm proud of.
Na nyumbani kwenu wewe ndo mfupi tu?
Mimi peke yangu. Nyumbani wote warefu, wote. Dada zangu wote warefu, baba yangu mrefu, mama yangu mrefu. Yeah, na the good thing is nina watoto watatu.
Wewe una watoto watatu?
Watoto watatu.
Wewe una watoto watatu?
Watatu.
Na mke?
Na mke. Na watoto wangu wote warefu wana vimo.
Kweli?
Mmoja yuko standard 2, mwingine yuko baby na mwingine bado Wa kiume wawili.
wa kiume na wa kike?
Huyu ambaye yuko standard 2 ni wa kiume na huyu ambaye yuko baby wa kiume. Huyu wa kike ndo bado ana miezi kama 8 tu.
Mke wako ni mrefu?
Mke wangu mrefu. Mimi mwenyewe mrefu kiasi.
Okay, shuleni haikuwa inaleta shida wakati mnasoma?
Shuleni wakati nasoma ilikuwa inaleta shida sana. Kwa sababu nilikuwa sijajipokea.
Ndio.
Unajua kitu chochote jipokee tu. Ukijipokea unaishi maisha mazuri.
Ndio.
So baada ya kujipokea kwa kweli naishi maisha mazuri sana. Naishi maisha ambayo inawezekana nisingekuja kuyaishi. Nazungukwa na watu wengi sana wakubwa, wanafurahi kukaa pamoja na mimi.
Ndio.
Ucheshi ule. Unajua sisi watu wafupi tumeumbwa kuwa wacheshi sana.
Ndio.
Yeah, tumeumbwa kuwa wacheshi sana. Lakini tumejaliwa akili pia.
Yeah, tuna akili nyingi sana.
Lakini na watu wanasema pia ninyi watu wafupi ni wasumbufu wasumbufu sana pia.
Na ni wabishi.
Ndio.
Ni wabishi. Yaani mtu mfupi siku zote huwa anataka kukifanya kitu kwa uhakika ili asionekane hajui, kwa sababu ile kitendo cha yeye kuwa mfupi tu unaonekana kila kitu huwezi. Kwa hiyo tunafanya jitihada extra mahala popote tunapoenda ili mradi tu tufanikishe. Na ni wabishi.
Ili mtu ambaye anahisi kwamba huwezi umuoneshe kwamba unaweza.
Umuonyeshe kwamba naweza, ndio asili yetu sisi watu wafupi.
Sasa mke wako ni yupi? Kuna wakati ulikuwa una posti mtandaoni mpaka nikasema hii ni ndoa ama huyu anaigiza mara, ama hujawahi kumposti?
No, nimeshamposti, ni ndoa ile.
Ah, ile ilikuwa ni ndoa kabisa eh?
Ilikuwa ni ndoa. Mimi nimeoa mke wangu kwa ndoa kabisa.
Hongera sana. Wewe unamzaa sana, nilijua mnaigiza eh.
Hapana.
Niliona lakini ni
Hapana. Hapana, ni ndoa bwana. Mimi ni ndoa.
ndoa. Na watu wanaamini kwamba kuna vitu vya kurithi. Wakati mwingine kwenye familia kuna vitu vinaweza weka vinajitokeza kwa sababu ya kitu fulani. Wewe unaniambia familia watu ni warefu. Ufupi unaweza kuwa kuna sehemu kwa kufuatilia hata wazazi kwa kusema, ama tunaweza tukasema tu ni uumbaji tu wa Mungu uliotokea kwenye familia yenu.
Upo kwa mbali sana, yani upo mbali sana ufupi kwenye familia yetu.
Okay.
Upo mbali. Mimi unajua nadhani ni uumbaji tu. Yeah, kwa familia yangu mimi ni uumbaji. Wengi sana ni warefu.
Ah, wengi ni warefu. Una miaka mingapi?
Jumaa hiyo ina project yake nakuja very soon.
Ah, hiyo ina project yake.
Kabisa kabisa.
Tuachane nayo.
Na iko mlangoni na watu wameshaweka hela.
Kweli? Basi hiyo tuachane nayo, tusije tukaharibu hela.
Nashukuru. Karibu.
Sasa niambie safari ya kuingia kwenye uigizaji ulianzia wapi?
Safari ya kuingia kwenye uigizaji, as I said, mimi babangu ni mwigizaji.
Yeah.
Kwa hiyo nimezaliwa namkuta babangu anaigiza mkoani Kigoma. Na wakati anaigiza, mimi nilikuwa na nilivyokuja kujitambua nikaanza kuimba mziki.
Ah, ukaanza kuimba.
Nikaanza kuimba mziki. Kwa hiyo baba yangu alikuwa yeye anaigiza, mimi naimba. Baadaye mzee akawa kama anaona huku na kukuja kuimba siko. Alikuwa hajajua talenti yangu ni ipi. Kwa hiyo akawa anakaa na mimi ananiambia, mimi nakuona unaimba lakini mtoto wangu mimi nikikuona, mimi nakuona wewe mwigizaji. Naambia baba, wewe bana unataka kunipeleka kwa sehemu yako hii. Acha bana. Kwa hiyo akanishawishi taratibu, akanishawishi taratibu, akaniambia basi wewe unakuja nani sehemu ambayo unafanyia mimi mazoezi, nitakuwa nakusupport hela studio kuimba na nini promotion. Kwa hiyo ile akanishawishi, nikaanza kwenda sehemu ambayo yeye anafanyia mazoezi. So taratibu nikaanza kuigiza, kuigiza. Kazi ya kwanza kufanya tu ikanipa umaarufu mkoa mzima kabisa. Kwa from there nikaanza kuona kumbe uigizaji una kitu kikubwa zaidi ya uimbaji. Sababu kwenye kuimba nimeimba sana mkoani lakini sina jina.
Ulikuwa unaimba nyimbo gani za
Nyimbo Bongo Flava tu. Yeah. So nikaona bora sasa niingie kwenye uigizaji. Kwa hiyo ile kazi ya kwanza kufanyika hivyo fanya vizuri, basi nikaanza kuigiza rasmi.
Na ulitokaje Kigoma sasa baada ya kuigiza pale ukafanya vizuri kuja Dar, alafu ghafla unajikuta unaanza sasa kuigiza na watu ambao ni wakubwa na watu maarufu kabisa?
Mzee wangu alinitengenezea comedy ambayo ile comedy nilikuja kuiuza Dar.
Okay.
Baada ya kuiuza Dar, kuna mtu aliona ile kazi anaitwa Pastor Myamba. Baada ya kuona ile kazi, yule jamaa anaigiza kama mchungaji, anaigiza kama mchungaji.
Ndio. Ndio. Lakini ni mchungaji yule.
Ni mchungaji sasa hivi.
Ndio.
Mwanzo alikuwa anaigiza kama mchungaji.
Okay, ndio.
So yule alivyoniona na alivyoona ile kazi, ilikuwa 2011, 12, 2011 ya 2010 mwishoni kuelekea 11.
Ilikuwa mwaka gani? Okay.
So alivyoona ile kazi yule jamaa ndo akaniambia, da, wewe jamaa unajua sana kuigiza. Tunaweza tukakaa tukafanya kazi pamoja. Nikamwambia ndio, nipe namba za wazazi wako. Kwa hiyo nikampa namba za wazazi, akawasiliana nao wakakubaliana. Kwa hiyo from there sasa nikaanza kuigiza rasmi. Akanipa hela kidogo bana, nenda nyumbani waachie nyumbani na nini, halafu njoo.
Huyu Pastor Muyamba huyo.
Huyu Pastor Myamba. Kwa hiyo nikaenda nyumbani nikagawa noti kidogo. Basi nikarudi mjini nikaanza kuigiza rasmi.
Na kazi nyingine iliyokupeleka baada ya kurudi sasa ukaanza kuigiza rasmi na ikaendelea kukutambulisha na kukufungulia milango mingine zaidi.
Kuna kazi kama tatu. Kuna ya kwanza inaitwa Sometimes Yes Sometimes No.
Wale waliotazama, nilikuwa namweka baba yangu kwenye friji nasema amekufa, alafu nakusanya michango.
Ndio. Eh.
Alafu kazi ya pili inaitwa Zero Brain, akili sifuri.
Mm. Mm.
Kazi ya tatu inaitwa God's Kingdom.
Mm.
Ya, baada ya Kanumba kutoa Devil Kingdom, sisi tukamjibu Kanumba kwa God's Kingdom.
Mm. Kwa nini mlimjibu kwa God's Kingdom?
Kwa sababu tunaamini kwa Mungu. Kwa hiyo tuliamini kuna watu wengi sana wanaweza wakapotea kwa kupitia ile Devil's Kingdom, kwa sababu ni filamu ambayo imemtukuza sana shetani. Kwa hiyo na sisi tukataka kumtukuza Mungu.
Mm, mm.
Kwa hiyo ndio maana tukatengeneza filamu ambayo inaitwa God's Kingdom.
Mm. Aliyeiandika ni nani?
Pastor Myamba mwenyewe.
Mm.
Lakini hatukumjibu kwa ubaya kwa sababu hata yeye alikuwa anajua.
Mm. Hata yeye alikuwa anajua.
Yeye alikuwa anajua. Na walikuwa ni marafiki.
Eh, ndio.
Ya, kwa hiyo akamwambia nakujibu. Jibu, basi akajibu God's Kingdom. Ni moja ya filamu ilifanya vizuri sana na ilichangia sana mimi kufanya vizuri.
Na mlipata pesa pia.
Na tulipata pesa pia.
Zamani mlivyokuwa mnatengeneza filamu na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi mmebaki mnatengeneza, naona mmeegemea zaidi kwenye matamthilia na nini. Zamani mnatengeneza kwenda mnauza zile kopi. Unaweza ukatutofautishia ule utofauti wakati ule na wakati huu, namna ambavyo filamu ilikuwa inajiendesha na maendeleo yake?
Wakati ule tulikuwa tunategemea njia moja tu ambayo ilikuwa ni njia ya DVD distribution.
Mm.
Ndio tulikuwa ambayo tunaitegemea. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kumuuzia muhindi let's say milioni 30 au milioni 40 au milioni 25.
Mm.
It depends na investment ambayo wewe umeweka katika filamu yako. Kwa hiyo akishatupa ile, sisi tunarudi huku, yeye atajua mwenyewe. Akiuza 100, akiuza ngapi atajua mwenyewe.
Mm.
Na yeye ndo walikuwa na matawi ya almost kama mikoa yote wanasambaza branches.
Mm. Ah, nyinyi mkisha muuzia nyinyi mmemalizana naye.
Sisi hatuhusiki na mambo ya usambazaji. Mambo ya usambazaji ni yeye mwenyewe.
Mm. Yeah. Alafu nyinyi mnarudi mnagawana.
Sisi tukirudi pale tunagawana, huyu anachukua hiki, huyu anachukua hiki, tunaacha mtaji, tunapiga tena kazi.
Mm. Mlipani mwanzo wa kazi mpaka kazi itoke.
Ya, mpaka kazi itoke.
Okay. Na malipo hayafanani, yalikuwa hayafanani pia, yani kutokana.
Alikuwa hayafanani, ni kutokana na ukubwa wa filamu. Kwa sababu tulikuwa na filamu za kati na tulikuwa tuna filamu za bajeti kubwa.
Okay. Mm. Mm. Ni wakati gani ulinufaika sana? Wakati ule mnauza kwa njia moja tu ya DVD ama wakati huo mnafanya tamthilia na maigizo mengine?
Wakati huu wa tamthilia tunanufaika sana.
Mm. Eh.
Actually sasa hivi malipo ya sasa hivi na awali ni tofauti.
Mm.
Sasa hivi malipo yamekuwa ni makubwa sana tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa unapata hela lakini unaweza ukakaa hata miezi 6 ndio ukaja kuipata tena. Ukakaa miezi 4 3 ndio ukaja.
Mm.
Sababu filamu tulikuwa hatuwezi kuzalisha kila siku.
Mm.
Lakini tamthilia ni kitu ambacho ni endelevu.
Ni endelevu ndio.
Kwa hiyo unaendelea kupata. Mtu anajua anakulipa. Kwa mfano sisi kwenye tamthilia Huba unalipwa labda kwa season moja, na hiyo season moja unaweza ukaishuti ndani ya mwezi mmoja ukawa umeimaliza.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa hiyo umeshalipwa hapo season yako moja, na bado kuna bajeti zile za nauli, za kula, za nini ambazo wanalipa bajeti nzuri tu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unajikuta mwaka mzima wewe kila mwezi unapokea hela, na bado kuna zile bajeti nini ndogo ndogo za kula, za vitu vidogo vidogo.
Mm. Mm. Ilikuwa inawachukua muda gani kukamilisha filamu nzima wakati ule mpaka inakuja kutoka?
Wakati ule ilikuwa inatuchukua almost kama mwezi mzima, miezi miwili ya mpaka miezi 3.
Mm. Mm.
Ya, inategemeana na ukubwa wa filamu. Zipo filamu ambazo zilikuwa zinatuchukua miezi 3 na zipo filamu ambazo zilikuwa zinatuchukua mwezi mmoja au miezi 2.
Kwa hali yako umewahi kuambiwa uje ushiriki filamu kwenye karakta fulani, au unatakiwa ukafanye kutokana na labda we ni mfupi, unatakiwa ukaigize kutokana na mazingira fulani?
Nashukuru Mungu, mimi ndo msanii wa kwanza mfupi ambaye nimefanya mapinduzi katika tasnia ya filamu.
Mm. Kweli?
Ndo wa kwanza nimefanya mapinduzi. Nitakwambia mapinduzi gani?
Ndio.
Zamani watu wafupi tulikuwa tunapelekwa kuigiza kuwa mchawi, mganga, kibwengo.
Eh, ndio.
Ndo watu wafupi tulikuwa tunapewa hiyo character.
Mm.
Lakini mimi nilivyokuja nikasema no, Kwa nini watu wafupi tu ndo tupewe uwe mganga, uwe mchawi, uwe kibwengo, why? Mbona mimi nikijitazama hivi Mr. Pimbi nilivyo kwa karakta yangu, naweza nikacheza mtoto, naweza nikacheza baba, naweza nikacheza babu. Karakta zote naweza nikazivaa. Kwa nini napewa karakta ambayo unalazimishwa ukae pale? So kwa mara ya kwanza nikakaa na Pastor Miamba. Nikamwambia mimi nilikuwa na wazo hili na hili na hili na hili na hili na hili. Unasemaje? Akasema kweli tena bwana, wewe jamaa ukicheza kama bosi, ukivaa suti, ukapiga moka yako nini safi foengo, utatisha sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe akalifurahia lile wazo. Akaniambia kweli, akanipa, akanitafuta hela. Sasa nimepata wazo. Nataka tutengeneze filamu inaitwa Bosi Mtoto. Kwa hiyo pale akapata wazo, akanipa hela, tukaenda tukanunua suti nini, nguo za kifahari, tukatengeneza filamu ambayo ni ya Bosi Mtoto, ambayo ndo filamu imeuza vibaya, imeuza vibaya sana. Kwa hiyo ilivyouza mauzo makubwa, ndo akasema bana Pimbi, sasa hivi hakuna kucheza mganga, hakuna kucheza mchawi, hakuna tena kuwa kibwengo.
Kuna kuwa tena kibwengo sijui.
Sasa hivi wewe unaweza ukacheza babu, unaweza ukacheza baba, unaweza ukacheza kijana, unaweza ukacheza mtoto. Na Mungu wewe amekupa kitu kikubwa ambacho kwa sisi watu wengine hatuna. Wewe huwezi kucheza mtoto.
Ndio, mimi siwezi kucheza mtoto.
Lakini mimi naweza nikacheza mtoto.
Ndio.
Umeelewa? Na wale watoto, wewe ndio unaweza usielewe mimi mtoto, lakini wale watoto watanichukulia mimi mtoto mwenzio.
Kweli.
Umeelewa?
Watakuona mtoto.
Yaani wananichukulia mtoto mwenzio. Kwa hiyo akasema wewe ni mfupi na una advantage kubwa sana kupitia ufupi wako, kwa sababu unaweza ukacheza karakta nyingi ambazo sisi hatuwezi. Kwa hiyo kuanzia pale tukaanza mapinduzi. Ndio unaona watu wafupi wengine wote wamekuja wanaigiza karakta zingine kwa kupitia mapinduzi ambayo mimi pia nimeyafanya.
Hongera, unaigiza vizuri. Mimi sio mpenzi sana wa kutazama, lakini na mara moja moja naingia naona unamfokea mtu pale mzee. Hebu kuna yule binti ni Jennifer eh?
Jennifer.
Mko naye kwenye Uber eh?
Tuko naye kwenye Uber.
Alafu wewe ni bosi wako ni JB.
JB, ndio.
Sasa wanataka kutoka, sijui anataka kufanyaje, mwambia nimeona sehemu unamwambia wewe huwezi kumruhusu mpaka bosi.
Siwezi kumruhusu mpaka bosi.
Na mnahesabiwa pale mnapotaka ni nini 1 2 3 cut ama ni sielewi bwana, wewe ndo director sasa unani stand by Okay, stand by action.
Stand by, action.
Una mimi sasa nataka nitoke sasa. Nataka ile sura yako nione kweli Mr. Pimbi, usije ukawa unanidanganya hapa bwana, kumbe sio.
Okay.
Analia lakini huwezi, unamwambia haiwezekani bwana.
Haya, jipe action.
Okay, stand by action.
Wewe unataka kwenda wapi?
Nataka kwenda kumuona bosi.
We. Acha mambo ya kitoto. Niko hapa kwa kazi ambayo nimeagizwa kuwepo hapa. Utatoka hapa kwa idhini ya bosi ama ruksa yangu. Tumeelewana?
Lakini sasa mimi nitafanya
Wewe usitaki kunichafulia kibarua changu.
Mr. Pimbi wala. Kwa kumbe lazima uvae uhusika pale.
Lazima uvae husika.